Kama kuna watu nyuma yako, jifunze kuangalia madhabahu kwa jicho lingine. Jifunze kumtafuta Mungu kwa jicho lingine. Haumtafuti kwa ajili yako peke yako. Usije ukafikiria anguko lako ni kwa ajili yako peke yako. No, anguko lako ni kwa ajili ya wengi. Na kwa sababu, nisikilize, ngoja niseme kitu kigumu sana. Tunatokea kwenye familia zenye vizuizi vya kiroho. Unatokea kwenye familia ambayo miungu ilishasema hakuna mtu atamaliza form 4, ilishasema na imechora huo mstari. Ni kweli wewe hujasoma hicho kiwango, lakini unaamua kulipia watu ili wasome. Nahitaji kulipa ada, watu waende wapi? Shule. Kwa hiyo mizimu inasema okay, huyu ndio kiherehere, yani huyu ndiye anayenyanyuka kuwavusha wengine. Kwa hiyo tukimzuia huyu, tumewazuia wengine. Biblia inasemaje? Nitampiga mchungaji, kondoo watatawanyika. Hii vita sio ya mchungaji, ni vita ya kondoo, ila kwa sababu mchungaji ameamua kuingilia hiyo vita, kuzimu inaamua kunyanyuka naye. Kuna familia nyingine mizimu ilisha hapa, hakutaonekana nyumba ya kisasa, alafu wewe umetokea from nowhere, inakusachi kwenye ramani, huyu ni nani tena? Hajulikani. Asiyejulikana kwenye familia ameamua kujenga. Vita yake sio nyepesi. Unashangaa kazi iliyokuwa inaenda vizuri, ghafla una vita kazini. Biashara iliyokuwa inaenda vizuri, ghafla una vita kwenye biashara. Nini kimetokea? Kuna vitu unachokonoa ambavyo wenzako walishawekewa mipaka na wameridhika. Huoni jitihada yao, huoni bidii yao. Kwa nini usituache kwenye hali tulionayo? Na ndiyo maana wazaliwa wengi wa kwanza, ukitaka kufanya kitu kwenu lazima uende ukakisimamie. Unataka kujenga, sio ishu ya kutuma hela, ni ishu ya kuomba likizo kazini. Unayemtumia analala kwenye nyumba ya tope sawa, ila ukijitahidi ukimtumia na yeye anaituma.